Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alotupa uhai na uzima kutuwezesha tena kuendesha darasa hii ya Sayyid Bahsan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kumpamba kwa afya, tupate na tunufaike kwa elimu yake inshallah taala. Na alhamdulillah tuko kwenye Suratu Nisa, tumefika aya 28. Alhamdulillah. Na ndugu yangu hapa Sayyid Fayyad, Mwenyezi Mungu amlipe mema, ilikuwa ni yeye leo aiendeshe na nini, lakini kwa ukarimu wake na husni dhanni yake kwamba mahali nilofika nisafishe safishe barabara kidogo vizuri ndio apate kwenda vizuri inshallah taala. Hii ni aya ikimalizika tunaingia kwenye maudhui mingine inshallah taala hiyo wiki ijao. Mwenyezi Mungu ambariki ndugu yangu inshallah, ampe umri tawil wa taa na baraka, ndiye manake tunamtegemea pia kwenye kuiendesha hii inshallah darasa yetu. Jazakallahu khairan sayyidi. Alhamdulillah, aya hii inshallah taala ina vipande viwili, ndio itakuwa darasa letu ya leo, darasa yetu yote ya leo inshallah taala, vipande hivi viwili. Na lau tukawa hata mwezi mzima tunaizungumzia maudhui kama hili, wa khuliqa al-insanu dhaifa, tungekuwa tunaenda na hatumalizi. Maana mwanadamu alivyokuwa takabur zake na nini na alivyokuwa ni dhaifu sana, kiumbe aliyo dhaifu ajabu. Lakini inshallah taala leo tutaenda haraka haraka tufike biidhnillahi alkarim kupata kuendelea. Vipande viwili, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake, kwa ukarimu wake, kuna mambo mingi kwenye dini Allah subhanahu wa ta'ala ataka kutukhafifishia. Anajua alotuumba ni yeye, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Anajua Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya udhaifu wetu ndiyo mambo akatusahilishia. Umekuwa mgonjwa taabani, maji huwezi kutumia, tayammum. Umekuwa ni safari, huna mahali pa kufuturu, itakuwa ni tabu, sijui hali yangu itakuwaje mimi, lakini kula. Hata kama safari ni ya dakika 20, bora tu yale masafa yafike 45 miles, 85 kilomita, enda na ndege hata kwa dakika 10, ruhusa unayo. Lakini anasema antasumu khairun lakum. Ni mgonjwa, mwambie sijilazimishe kwenda mpaka kujiadhibu. Kula, kuna siku nyingine utakuja kulipa. Mola subhanahu wa ta'ala kumjua huyu mwanadamu kwamba ni dhaifu, akamkhafifishia mambo subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala vipande viwili, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dhaifa. Huyu mwanadamu alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, amemuumba ni kiumbe dhaifu sana. Tulivyosema wiki iliyotangulia, hata ukamkompea yeye na wanyama wengine, alipewa udhaifu fulani huyu mwanadamu. Kuna hikma, tutauliza kwa nini Mola subhanahu wa ta'ala amemuumba huyu mwanadamu akawa ni dhaifu? Kwa nini asiwe na nguvu? Kwa nini kuwa ni fukara, shida, matatizo, aishi tu maisha vizuri kila kitu? Ina hikma kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala, moja kwenye majina yake ni Al-Hakim, hafanyi jambo isipokuwa ina hikma kubwa. Tutaangalia wanazuoni wameeleza hikma ni sababu gani huyu mwanadamu akaumbwa kwamba ni kiumbe dhaifu. Tulisema mpaka mbuzi, wewe kitoto kikizaliwa pale pale baada kidogo kinamfuata mamake, ng'ombe hivyo hivyo, ngamia hivyo hivyo, mpaka nyoka mwenye hana miguu baada kidogo huenda, kifaranga mfuata mamake moja kwa moja baada kidogo. Lakini hutopata mtoto aliozaliwa hivi leo wewe utoka hospitali mara kimemfuata mamake nyuma. Hakuna. Miezi mitatu, minne, mitano, sita, mpaka wengine wenda mwaka mzima. Na tena huonyesha mwanadamu udhaifu wake. Utasimama uanguke, usimame uchukue step moja uanguke, uende pole pole.
Ndio mpaka waanze polepole, step by step, ndio aanze sasa uende. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake alivyomuumba huyu mwanadamu, na tutaangalia inshallah taala aya kama hili. Wanazuoni anasema ni a'dhamul adillati, ni dalili kubwa kwamba kuonyesha Uislamu huenda na wakati, wala haipitwi na wakati. Ukawa mahali fulani sema hapa siwezi kutumia Uislamu, ni tabu, hapa kuna baridi, hapa kuna time hours. Leo ukienda nchi nyingine kufunga, ukienda kule uzunguni mara nyingine unaanza usiku saa 8 kufunga, jua saa 8 na kidogo walimetoka, mpaka usiku saa 4, round the clock, 4 hours tu ndio unapata. Lakini unapokwenda mahali popote, ukwenda na Uislamu wako, huoni kwamba umepitiwa na wakati. Hapa uwezekani. Ni kama wengine wanavyokuwa wameipenda dunia sana, wamekuwa ni busy sana, wakawa na madigrii vizuri, ankuwa daktari mkubwa, kwenda kupewa dawa ni Muislamu, akwambia it is no longer practical to pray 5 times a day. Haiwezekani bwana, haiendi na time tunavyokwenda sisi. We are so busy. Wewe ni uko kwenye sajari yako, kila baada kidogo uende usali, kila baada kidogo. Hizi akili aliyokupa ni Allah, pengine zitakupumzishwa kwenye huyo wakati. Ukizipeleka tu kama uelewelewi, utakuwa mgonjwa wewe. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu hakufanya ila kwa hikma. Wewe taka akili zile zipumzike, nenda msujudie Allah subhanahu wa ta'ala, take a mental break, ndio utaona yeye maskini huyo Muislamu anaofanya. Tumeona huko mbele uzunguni unapokwenda, kuna wengine jamaa wanakwenda kwa padawa hivi mpaka madaktari akwambia, ndugu yangu, it is no longer practical to pray 5 times a day. Hasa yeye Muislamu inakuwa sio practical, lakini kuna yule ambaye sio Muislamu, it is practical to go for cigarette breaks every 20 minutes, 30 minutes. Lisali moja imemshika sigara, anatoka nje. Huyo ndugu yetu maskini, unaona ni maendeleo sasa. Mimi daktari mzima bwana, mimi niko kwenye surgery, mimi ninafanya kitu fulani, nitaenda kiwa yafanya, mimi nitaenda kusali zote jioni. Nisema Mungu ataelewa, dhuhuri, asri, maghribi, si anaona demand yangu, si unaona sasa. Sasa haya inaonyesha Allah subhanahu wa ta'ala ametusahilishia mambo. Kuna mvua hatari hii, ambiwa sali ya dhuhuri na alasiri, Allah amekukhafifishia. Kuna hatari, shida nini, security si nzuri, umepata kuja msikitini, tanguliza hiyo alasiri pia uisali kabisa, hata kama si wakati wake. Allah subhanahu wa ta'ala ataka kutusahilishia mambo. Wewe ni mgonjwa, waambiwa wewe kama adhuhuri hivi huona kama uko sawa sawa, alasiri maradhi yanakuzidi wewe sali ya dhuhuri ukipata afya, alasiri pia uisali hata kama uko mjini. Allah subhanahu wa ta'ala ametusahilishia. Uko kwenye safari wewe, magharibi ya kushinda uko busy na nini, waambiwa hii ni magharibi, upeleke karibu ya sala alfajiri huko uisali na ishai, jamu taakhir. Chukua hii ni ishai, mwisho wa ishai ni mpaka alfajiri ingie. Sasa hii ni magharibi, ipeleke huko. Ama kidogo umepata time kidogo, swali mara moja ya magharibi na ishai lete hapa, endelea na kazi zako. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema yassiru wala tuasiru, fanyeni simple mambo, usifanye mazito. Allah subhanahu wa ta'ala ataka kuwasahilishia. Hasa anasema kwenye UDHAIFU wa huyu mwanadamu ni kwenye maumbile yake. Mwanzo kabisa ukiangalia, na tena mara nyingi Mola subhanahu wa ta'ala anatukumbusha, falyanzuri linsanu mimma khuliq, huyu mwanadamu aangalie ameumbwa na nini, tone la manii. Na kuna stage kabla ya hapo, hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, ulikuwa hata si chochote. Ndio unakwenda through the stages of development, unabadilika, unakuwa kipande cha damu kidogo, unabadilika kipande cha nyama kidogo, unabadilika huyo huyo anza kuona vikono hivi kidogo, viguu kidogo, kichwa kina form kidogo, pole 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 pole, huyo huyo anakuruzuku hapo ndani ya tumbo. Leo ikawa ni laboratory, the best laboratory zingekuwa kwenye dunia Kumuumba mwanadamu, na hakuna laboratory yoyote kwenye kutaka kufanya madawa, hata haya masanamu wanayofanya mpaka wapate deliveries. Ataka kufanya kichwa lazima kiletwe, hakuna kuwa bahati atafanya fanya maarifa kitoke hapo hapo. Macho lazima yaje deliveries, macho, mikono, vidole, makucha zote lazima zije. Lakini uliona lini ndani ya tumbo ikaingia? Meingia mtu alilala starehe na mume wake na mke wake, khalas. Sasa Mwenyezi Mungu ndio ana take over hapo, step by step, yule mwanadamu pole pole ana ruzuki ana ni, ikifika time yake yeye mwenyewe bisha mlango huyo akawa anatoka. Mola Subhanahu wa Ta'ala, unaambiwa huyu mwanadamu aliumbwa kwamba ni dhaifu. Falyanzur al-insanu mimma khuliqa, kwenye mwanzo kabisa kwenye maumbile yake. Alafu baada kwamba sasa ameumbwa dhaifun fi jismihi, huyu mwili wake mwanadamu ni dhaifu sana, dhaifu sana. Unaambiwa ikiwa ni baridi hawezi kustahimili. Leo ikawa ni baridi hawezi kustahimili, ikawa ni joto hawezi kustahimili. Huyu mwanadamu lazima ataka zile room temperature iwe ni. Leo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hapa taa mara nyingi alhamdulillah huenda huko. Juzi wazungu wana celebrate 100 years kwamba stima hazikukatika. Naambia tungefurahi sana, tunge celebrate 100 hours hapa sisi, 100 hours only, kwamba stima hazikwenda. Kama hazikwenda hapa zikwenda Kisauni, kama si Kisauni ni kule. Sasa alhamdulillah sisi tuko na neema kubwa sana. Hii ni weather yetu. Ikawa wewe stima haziko, wengine kule waweza kufa, manake stima inakwenda na heaters. Heaters ni minus 10 njiani, ndani ya nyumba ni zaidi. Lazima sasa ile inawaka ndio wewe uweze kusurvive. Ukienda Dubai, ukienda kule Saudia, mara nyingine anti yetu akitaka kuamsha watu alfajiri, salatu alfajiri kule Saudia, alikuwa lazima tu AC. Within 5 minutes anaona mtu moja moja tu, dakika 5. Leo alhamdulillah, wewe hata kama huna nini kipepeo na nini utalala tu, wengine kwenye rufu na nini utalala tu, lakini hakuna kule ilivyokuwa ni jahannam, joto la ajabu. Tulishuka usiku saa 5 za usiku, ni 45 degrees Dubai siku hiyo, 45 degrees usiku saa 5, mchana ilikuwa 52. Waenda huko uzunguni watembea na nini, minus 10, minus 15, ukimwaga maji dakika 2 ashakuwa barafu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mwanadamu alivyomuumba, udhaifu wa mwili wake hauwezi kustahimili baridi, hauwezi kustahimili joto. Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba huyu mwanadamu, vile alivyokuwa ni dhaifu fi jismihi, waambiwa mpaka kijarathim kidogo, kibakteria ambacho hukiwezi kukiona mpaka utumie microscope, chaweza mlalisha hospitali tu. Dokta mzima wewe umesoma, wazijua zote microbiology, wajua yote na namna kila kitu, na umechukua precaution zote, ukaosha mikono, ukatumia zote hizi antiseptic, na bado kibakteria kinakupeleka hospitali. Kibakteria kinakubana mbavu zako, kupumua unashindwa. Una nini? Chest infection caused by bacteria, mara nyingine ama virus, kivirus kidogo mpaka ukashika tochi huwezi kumwona, mpaka angaliwe na mashine na nini, lakini kinaweza huyu mwanadamu anajiona na nini akamweka chini kabisa. Sasa unaambiwa homa, kijitu kidogo kinaingia kwenye mwili, lakini huyu mwanadamu na nini, wallahi hikma kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala huko mbele utakuja kuona. Manake anasema Mola subhanahu wa ta'ala, kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna. Huyu mwanadamu akijiona yuko sawa sawa, mambo yaenda vizuri, ni yeye ndiyo mkubwa, anafika daraja ya Firaun kuangalia mambo mazuri na kila kitu, anasema ana rabbukumul a'la, huyo Mungu mnaomsikia ndio mimi. Na akamaliza wengi kukataa tu kwamba yeye ni Mungu. Sasa mwanadamu ndio tungewachwa sisi kutoonyesha udhaifu wetu, tungekuwa tunaharibu mengi.
Hasa mara nyingine kijitu kidogo kwa udhaifu wako, wewe una kazi, una makontena, una kampuni, wewe ndiyo manager, wewe ndiyo kitu fulani, kijitu kidogo kinakutia kwenye koma. Mwambiwa mwezi mzima maskini bado yuko kwenye koma na amedevelop pneumonia, kwenye damu imeingia sasa kibakteria kimesap nini mambo na nini, sasa mara unakuwa mpaka maji yameingia kwenye lungs zake na nini. Kitu kidogo tu wewe mwanadamu ashalalisha. Wewe na akili zako, wewe ndio daktari, wewe ndio kila kitu, amepumzika hapa kidogo. Uonyeshe tu na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe mwanadamu ni dhaifu. Tuangalie hivi kidogo tu masiku yaliyopita kuonyesha udhaifu wa mwanadamu. Leo tumefika kuonyeshana na nini kwamba super power ni fulani, ni super power, aweza kuonea. Kimekuja kikorona tu kikaparalyze economy ya dunia mzima, ndege haziruki, mtu amogopa mpaka mwenzake mpe salamu, kusali, kufanya makazini, malidi, kila kitu. Kikorona tu kivirus kabisa ambacho hata hakionekani kimetia hofu kwa hawa wanadamu, mpaka mwenzako ataka kusalimia wewe ogopa, mpaka wengine mke wake ataka kumdhara kwamba utakuja kunipaka maradhi mimi. Ni hatari. Na kuonyesha udhaifu wa mwanadamu, anasema huyu mwanadamu alivyoumbwa perfectly, Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba mwanadamu perfectly. Wewe huku utakula, utatia maji, juisi, maziwa, nini, lakini itapita njia zake without any problem. Damu ikae kando, kojo utoke, utokojoa mikojo ya damu mara nyingi kama uko sawa na kila kitu, wala huonekani ukakojoa maziwa, lakini utaona tu ule ule mkojo. Alhamdulillah. Waambiwa tu kidogo tu ile njia ifungike kidogo, ndio wewe hulali, ndio wewe maradhi, mgonjwa, taabani, dua nini, waogopa kufa, kila kitu. Ule mkojo ambao miaka 70 you have taken it for granted, ukienda chooni waingia bila hata kumshukuru Allah. Kutoka leo moja nilikutana na yeye few years back, ananiambia my brother, my main concern, mimi shida yangu kubwa ni kufikiria tu nitaingia vipi kukojoa, manake kidney zangu zimefeli karibu miaka miwili, mimi nikiingia sikojoi mpaka yatolewe nisafishwe, na each time nikienda, anasema lazima niende mara 4 kwa wiki. Each time nikienda nalipa 15,000 kwa wiki, mara 4 ni 60,000. Ndugu yangu, hiyo ni kukojoa tu. Wallahi sema sifikiri renti, sifikiri watoto, sifikiri chakula. Huyu mkojo tu ukikaa ni poisonous kwenye mwili wangu, lazima utoke. Wala hata maji hivi leo waweza kunywa chupa moja, mbili, tatu, yule mpaka limit ya maji unaweza unapewa, usinywe zaidi ya kiasi fulani. Dhaif maskini wanadamu, kidney moja tu imekwenda hivi, ama kidney failure tu kidogo, ama certain percentage haiperform vizuri, unaambiwa haitoki 15,000 each time that you go for dialysis. 15,000 wahitajiwa kwenda mara 4 kwa wiki, ni 60,000. Wiki mbili 120,000. Wiki nne mwezi moja, wewe piga hesabu tuangalie, waenda kuko kwenye malaki 3. Hizi ni neema Allah subhanahu wa ta'ala ametupa na atuzidishie tuhifadhi inshallah taala. Ni neema kubwa sana ya ahbabu fillah. Huyu mwanadamu alivyokuwa ni dhaifu kidogo tu kikidni, kuna maajabu alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala ile kidney na zile filtration zinavyokwenda, na kuna blood vessels ndogo ni kama nyele kidogo tu zikipasuka, huyu mwanadamu ile kidney inafeli. Lakini kwa rahma zake anakuhifadhi wewe. Leo toa gari BMW mpya brand new, ni chuma, miaka 4 5 utaona imechoka, lakini ile ile kidney utampata mtu msikitini hapa miaka 70 80 anaitumia tu, haikuchoka. Anayehifadhi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na udhaifu wako ni nyama tu, ni mwanadamu, yaenda through so many problems. Hiyo hiyo kidney wewe unaitia matoxin mbalimbali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anailinda, anayehifadhi hivyo hivyo, na wapata kuendelea na kazi zako.
Ingine kuonyesha udhaifu wa mwanadamu ya ahbabu fillah ni kwamba hapa kwenye bongo letu kuna manetwork ya ajabu yanayofanya kazi, na unaambiwa hizo blood vessels ni as thin as a hair, na unaposikia mtu amepata stroke ni kile ki blood vessels kimebust, hasa pale kipande hicho cha brain chakula hakifiki ama oxygen haifiki, kile kipande ndicho kinakufa. Ndio ikiwa ni kina control movement, ndio unaona mkono hauendi, ndio utapata mwingine hazungumzi. Ikiwa mahali kilobas kimepasuka, ni kipande fulani kwenye brain ambacho ni responsible kwa kuzungumza kwako, mara utaona kipande kile kimekufa, huzungumzi tena, mara macho hayaoni tena. Kijitu kidogo sana, ki blood vessel kidogo tu, kidogo kikipasuka, mara nyingine wakimbizwa kwenye emergency, bleeding in the brain, waambiwa. Ni mtihani mkubwa sana. Kijana wetu last year ana miaka 24 tu, pelekwa haraka haraka, kumebas blood vessel hapa imepasuka na nini, lazima kuna damu, lazima tupasue, tuisafishe, tuitoe, tuifanye ndio function vizuri. Ameingia kwenye koma. Kule kufanyiwa hayo, wamesema haraka haraka, maskini wenyewe hata ni maskini. Kufanyiwa hayo, anasema daktari 2.5 million within short period of time. Haya umefanya yote, mtu aje kugaranti akakwambia sawa yataendelea vizuri. Watu wamechanga, fanya hapa na kila kitu. Kijana miaka 24, mwaka jana tu, peleka daktari akampasua, toa, safisha kila kitu, second third day akafa. Hawezi, mpaka yule daktari yeye mwenyewe ni dhaifu. Mara ngapi madaktari huinua mikono, mwambia pole, tumeshindwa bwana, peleke nyumbani asome Qur'ani, tumejaribu kila njia, kila mbinu, kila dawa. Ingekuwa ni dawa ndiyo hupoza alivyokuwa dhaifu huyu mwanadamu, yule daktari hangekufa. Kuna moja Leeds UK huko, moja one of the best doctors cardiologist wa moyo, hutoa mpaka kupasua moyo mguu, akatoa blood vessels akaiunga pale, akatoa huyo moyo, akasafisha, akafanya, akakuregesha kila kitu, na yeye amekufa na kimaradhi ya moyo kidogo sana, yeye mwenyewe. Huku watu wanakuja kutoka dunia wapi na wapi na kila kitu, anawatibu mtu anarudi iko sawa na nini kila kitu, akuweka mabatteries, akuweka manini kila kitu, angiogram zifanya zote. Lakini ilipofika kwake tu kimaradhi kidogo cha moyo, kuonyesha ndugu yangu wewe ni dhaifu, haya mambo yanapelekwa na Allah. Huyu mtu kama bado ana time yake ya kuishi ataishi. We have saved his life, akwambia maskini ha? We have extended his life. Kama mimi sikumfanya huyu hangefika. Ni kwamba amemwongezea umri maskini dhaifu. Mbona wewe ilipofika wakati wako, why don't you extend little bit, na wewe pia ukajiongezea miaka miwili. Wa khuliqa al-insanu dhaifa. Dhaifun huyu mwanadamu waambiwa kwenye ilmu yake. Unapoona wewe umefika, wewe ni profesa, wewe umeifanya ndege na kila kitu, anakuja tu Mola Subhanahu wa Ta'ala anakuambia wama utitum min alilmi illa qalila. Usijione kwamba mashaallah umefika wewe na kila kitu. Wama utitum min alilmi illa qalila, kidogo tu. Leo wakwambia challenge, angalia tulivyofika sisi ndege huruka na kila kitu na nini, ni muendelea tu kusomesha kufanya na nini, Islamu umefanya nini? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo Buraq aliyosafiri nayo kwenda huko zote na nini, kurudi within the same night. Leo wao wanakwenda wanafanya sikia hiyo after 20 years ya kupanga maprofesa manini, mara ikishaondoka tu pale ishaanguka. Buraq aje ni mnyama aliumbwa na Allah, anakwenda na baridi zote na nini zote, anakwenda na anarudi na Mtume wa sallam the same night. Mpaka wengine wamekufuru kutoamini, it is impossible, wanasema. Mungu subhanahu wa ta'ala anaweza, inna Allah ala kulli shay'in qadir, yaweza Allah subhanahu wa ta'ala. Unaambiwa huyu mwanadamu ni dhaifu sana kwenye elimu yake, amepewa elimu na umeambiwa usome ujue udhaifu wako ipate kukujenga imani yako. Jue kwamba mimi ni dhaifu sana, anapeleka mambo ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Nikitaka mafanikio, nikitaka kila kitu, mimi mpaka nifungane na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ile elimu ile akiipata ile kidogo ndiyo humpeleka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndiye al-mu'ti, al-mani'u, al-mu'izzu, al-mudhillu, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inampeleka kwamba maarifa, kujua kwamba udhaifu wako ndio unakupeleka kumtawakkal ala Allah. Mimi dhaifu ya Allah, sina uwezo, sina nguvu, natoka mimi kutawakkal ala Allah, kwenda kutafuta riziki. Mola subhanahu wa ta'ala ukufungulia, waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wewe ushanijulisha kwamba wewe ni dhaifu, niwachie mimi kazi. Mola subhanahu wa ta'ala. Sababun ni sababu ule udhaifu wako kujua namna ya kumwabudu Mola subhanahu wa ta'ala. Leo ni wangapi bila kujua utampata mtu amepatikana na shida na matatizo, kijana ataingia msikitini, tazihifadhi zile swala zake, utaona na sunna hawachi, tasbihi amenunua, dua yaziomba zake hamtoshi, shekhe na wewe niombee na mimi. Akishapata huyo huenda. Sasa udhaifu ule ukuonyesha kule kikiharibika kwenye kukimbia ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ukishikana mambo huwa hangekuja hapa, hangekuja kufuata zile swala zake vizuri na kila kitu, ni kwamba amekubali. Basi tunapokubali kwamba sisi ni madhaifu, ana dhaifu wa anta alqawi, ana alfaqir wa anta alghani, Mola subhanahu wa ta'ala utake over, kwambia mimi lengo la kukufanya wewe dhaifu ni hapo tu, ni hapo tu, ni kwamba wewe hiyo connection yangu mimi na wewe isikatike, ujue wewe ni dhaifu, you are dependent on me. Rabb ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Sasa unaambiwa inakupeleka ule udhaifu wako, usifanye takabbur, kibri na nini, kujiona kuna kama mimi na nini, inakufanya mtu mnyenyekevu kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wenzako. Sema mimi hali yangu hivi, mwanadamu dhaifu, mimi kiumbe dhaifu na kila kitu, kwenda kutukana, kufanya kila kitu, pengine after 1 hour mimi nianguke pale nje na nini, ya nini, nimwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa waambiwa huyu mwanadamu alivyokuwa dhaifu kuhusu elimu yake, huenda akasoma akasoma akapanda akapanda mpaka ambiwe ni profesa. Fika pale juu, Mwenyezi Mungu kuteremsha mwenyewe, utaona mara akili hazishiki, mara kuna fuse haiendi, mara mambo ya sahau sahau, mara hivi na hivi, mara kabisa ni kama ulikuwa hujui kabisa. Huyo huyo profesa unamwona kuna maradhi anafika anapata dementia mpaka huyo mtoto wake hamkumbuki. Wacha kukumbuka hiyo elimu na kujua namna hiyo ndege kuitengeneza, mpaka huyo amuuliza mtoto wake, who are you, wewe ni nani? Mbona ni nani wewe? Kuonyeshwa hiyo elimu unayoiona wewe sasa nimefika. Mola subhanahu wa ta'ala tu atakwambia wama utitu min alilmi illa qalila. Sasa waambiwa huyu mwanadamu ni dhaifun sana. Sasa suala, limadha khalaqahu Allahu dhaifa, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba huyu mwanadamu dhaifu? Walima lam yakhluquhu qawiyan ghaniyan, na ni kwa nini hakumuumba ana nguvu na ametosheka, ni tajiri, yuko sawa na nini? Nini sababu? Wanazuoni anasema Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa al-insana dha'ifan lianna sa'adata al-insani la takunu illa billahi azza wa jalla. Kule kufaulu kwako hapa duniani na akhera ni mpaka uwe na good relationship na Allah subhanahu wa ta'ala. Amekufanya dhaifu, usijione sasa na nini. Mimi daktari, mimi naona hakuna maradhi yoyote yataniweza mimi, ninajua prescription zote, dawa zote. Leo waambiwa kila ujuzi wa daktari ukizidi na madawa yamezidi, lakini magonjwa yamezidi, yamezidi. Ni hivyo hivyo, kila ukiona mali yamezidi. Leo watu ni matajiri zaidi kushinda zamani, matajiri zaidi, lakini maskini wamekuwa wingi zaidi. Watu hawatoi, hawafanyi khairati, wengine wanafanya, alhamdulillah. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, moja kwenye sababu ya kukuumba wewe dhaifu, kwamba jambo kidogo tu Linakushtua ama linakuangusha ama linakulalisha hospitali, ni kwamba wewe connection ama saadatuka fi dunya wal akhirah la yakunu illa billah, haiwezekani mpaka ushikane na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wama khalaqahu dha'ifan illa liyakuna dha'fuhu dafi'an lahu ila babillah, huyo udhaifu wako uwe ni sababu wa kukupeleka kugonga kwenye mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Una shida, una matatizo, mimi ni dhaifu. Alqawiyu nani? Kimwangalia mwenzako amuona wote watu wanadamu kama mimi. Sasa nani aweze kunitatulia haya? Ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Mpaka daktari mwisho awalete maprofesa wote, madaktari wote na kila kitu, mwisho wenyewe kuregesha kwa Allah. Hebu nendeni nyumbani bana, huyu tumejaribu kila njia, kila dawa, tumejaribu operation zote, nendeni muombeeni Mungu sasa. Someeni na muombeeni Mungu, mwandikeni Qur'ani, msomeeni na nini. Mpaka wenyewe mara nyingine huwa wanainua tu mikono mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa waambiwa sababu ya Mola subhanahu wa ta'ala kumumba huyu mwanadamu kwamba ni dhaifu, liyattasila bihi, awe na fungamano nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, liyaljaa ilayhi, patikana na shida, hasbunallahu wa ni'mal wakil, kimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mefiliwa, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kukimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja ndiyo sababu akatufanya sisi dhaifu. Wanazuoni anasema khuliqa al-insanu dha'ifan, ama khuliqta dha'ifan ayuha al-insan litakuna qawiyan billah, wewe kujulishwa kwamba mimi nikitakana kuwa na nguvu, kuwa na mafanikio, mambo yawe yanaenda vizuri, mimi nimekubali ni dhaifu, mimi kupata yote yale vizuri mpaka nishikane na Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo kubwa, hadafu kubwa kukufanya wewe, Mola subhanahu wa ta'ala anaweza kuumba kiumbe ambao si dhaifu, kama malaika hagonjeki. Mimi sijui, sijasikia kuna hospitali ya malaika na nini ama malaika na nini. Mola anaweza kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala huumba mwanadamu, huteleza, hufanya, shetani hukuletea yote, lakini anaweza kuumba mitume maasumini, hawafanyi maasi, wameprotektiwa, shetani hawezi kuingilia. Mola huweza kumuumba malaika, hawezi shetani akamsongea kabisa. Na huweza na wewe kwambia wewe ni dhaifu, najua nilokuumba ni mimi, najua mara nyingine utateleza, ndio automatically nimekuwekea mlango wa toba. Shateleza wewe, ingia, futa futa, rudi kwenye njia ya sawa. Khuliqa al-insanu dha'ifan, waambiwa sababu kubwa ni kwamba wewe khuliqta faqiran, umeumbwa ni fakiri, wamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala, litakuna ghaniyan billah, ujue mimi mafanikio yangu, riziki zangu, maendeleo yangu, mimi ni fakiri sana. Antakuna ghaniyan billah, kwamba wewe ukitaka kimbia kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ndio utaona mambo yote yanaenda. Anasema sababu gani ama hikma gani Mola subhanahu wa ta'ala kukuumba dhaifu na kuletea maradhi maelfu ya maradhi? Ndugu yangu, kuna maradhi tumombe tu Mwenyezi Mungu atuhifadhi nayo. Kuna mengine hata ukiambiwa lisome jina utaliweza. Maradhi ajabu ajabu, na kila ukienda ukirudi ndio unazidi kupata mengine, kila ukienda ukirudi. Mimi nimesoma sana kuhusu madawa, over 20 years of experience ya kutengeneza haya madawa na nini. Kila nikienda madawa 10 20 mengine mapya, mpaka washindwa kukacha kuja siku ya jua tu yale, kuna hii, kuna maradhi fulani imetoka dawa yake tena imepatikana hii, kuna ile dawa ya fulani ya diabetes sasa kuna improvement hii, kuna nyingine hii ya pressure hii, kuna hizo 20 dawa 10 15 mara zitatoka kwa mwezi ama miwili. Madawa madawa madawa, wametengeneza kitabu hivi cha majina tu, sasa limefika mpaka hivi na bado yaenda, na maradhi bado yanazidi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi. Sasa muhimu huyu mwanadamu, hikma kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amemletea, ameleta maradhi mbalimbali.
Shida, matatizo mbalimbali, Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba huyu liyabqa ma'a Allah, huyu mwanadamu asiende mbali, akajiona vizuri, yuko sawa. Utaona watu Mola subhanahu wa ta'ala akimkundulia afya, amkundulie mali, mpaka atakwambia mimi Mungu amenipa mali ya kunitosha mimi na watoto wangu na wajukuu wangu. Baada ya sasa afadhali ampe mwingine. Ama kile kisa kilotokea, waambiwa Nabiiullah Musa, kuna watu wawili. Nabiiullah Musa alikuwa kalimullah, anasema wawili alikuja, mmoja tajiri sana na mmoja maskini sana. Huyu tajiri akamwambia, hebu mwambie Mungu kuna wengi wanaohitajia, mimi amenipa mamilioni, naweza kula mimi na watoto wangu na wajukuu wangu na sizimaliziki, na kuna watu hapa wanasumbuka sumbuka, fadhali wape wao. Na mwingine akamwambia Nabiiullah Musa, hebu muulize huyo Mungu, mimi nimemfanya nini? Mbona shida huniandama mimi, matatizo, shida, kila kitu, mimi tu hunifuata nyuma, mimi sina chochote, na hichi kinguo unachokiona ni hichi peke yake, sina hata pa kulala. Akaenda kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, waambiwa baada hapo Mola subhanahu wa ta'ala akamwambia, mwambie yule tajiri awache kushukuru, simpi, nitampunguzia. Manake ni ahadi ya Mola subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, kinishukuru neema zangu nitazidi kukupa, wala in kafartum inna adhabi la shadid. Sasa kuna hasa mwambie, akamwambia yule maskini naye mwambie ushukuru, ndio akupe Mola subhanahu wa ta'ala. Akija kumwambia yule tajiri, wewe wacha, mimi sitoacha kumshukuru, alinikundulia, anifanyia yote mazuri yote, mimi simshukuru. Mimi nitaendelea kumshukuru, wacha aniongezee. Ambia utaongezewa basi. Na huyu maskini naye ambiwa, Nabii Allah Musa akamwambia mshukuru Mungu. Anakuambia mimi mshukuru nini? Mimi nina kitu gani sasa nikamshukuru? Sina kitu. Ambiwa kumekuja upepo wa ajabu na mvua ya ajabu mpaka kile kitambara Mungu akakichukua. Kulia sasa, ya Rabbi, mimi hichi nilikuwa hata nikijistiri nikaenda kuomba, leo nitaenda kwa mtu tupu tupu kaenda kuomba atanikimbia. Ya Rabbi, hichi nakushukuru, sikujua hichi hata kumbe ni neema kubwa. Sasa ya ahbabu fillah, muhimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuletea balaya, amradh, maradhi mbalimbali na kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala litabqa ma'a Allah, kwamba ubakie na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema litabqa ala abwabillah, usimame kwenye milango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba, ya Rabbi, nifanye miskini kwamba siku moja unipe, siku nyingine sina. Siku nimepata ni kushukuru, siku sina ni kuombe. Lakini mwanadamu mara nyingi kisha kuona yuko mambo sawa sawa na kila kitu, hata hakumbuki, wana mambo yaja automatic, hata akasahau kushukuru kwamba hizi neema hizi, kuna mwenzangu hata hana, anaona hizi riziki huja automatically tu zenyewe, ndio husahau hata kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume wa sallam akasema, ya Rabbi, wewe afadhali nipe na nikose, siku nimepata nitashukuru, siku sina nipate kukimbia nikuombe. Sasa moja kwenye sababu kubwa ya mwanadamu kuumbwa ni kiumbe dhaifu, litabqa muti'an lillah, ubaki unamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajua kwamba Mola wangu nikimhitaji atakana sala, sala baada yake dua ndio hujibiwa. Mimi wacha nishikane nifungane na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio hapo utapata. Na ni sababu kubwa, ule udhaifu wako ni sababu ya kutubia. Wewe leo utaletwa maradhi, umekuwa nini shida mtaani ama shida una nini, utaanza kuingia msikitini, usali, ufanye, utubie, uombe dua, ufanye, uregee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulie, uniombee na mimi dua, nifanyieni, nisomee na mimi Qur'ani. Ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba waona mimi nimekuletea yale matatizo. Anasema kwenye suratu Sajda, wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbar la'allahum yarji'un. Mara nyingine tutakubana bana, tukuletee mitihani midogo midogo kabla huyo moto wa huko, adhabu ndogo ndogo hizi kabla ya moto wa kule akhira, la'allahum yarji'un, pate kurudi kwa Allah haraka, sije ukafa hivyo bila tauba na shahada ukaenda pabaya. Sasa hikma kubwa sana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaambiwa lianna sa'adata al-insani Fi ittisalihi bi rabbih jalla jalaluhu. Kule kufaulu mimi na wewe ndugu yangu ni mpaka tushikane mambo yetu yote, turegee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kwamba wewe kuona kwamba wewe umejua nafasi yako kwamba wewe ni dhaifu, wewe ni fakir, wamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala unapoelewa hayo, Mola subhanahu wa ta'ala ndiye anakuhifadhi, yuayiduka binasrihi, anakunusuru. Na Mtume wa sallam amekwenda na masahaba zake na nini, akawa ameinua mikono kwenye vita, ya Rabbi, hawa kidogo nilokuja nao, jeshi lile kubwa kupigana, sisi ni dhaifu, hatuna hata silaha za kutosha. Ya Rabbi, ikiwa wewe leo utawacha hawa wafe, hata kuabudiwa itakuwa nini? Ya Rabbi tunusuru. Amepeleka maombi yake kuonyesha kwamba sisi ni dhaifu. Mpaka kwenye Mtume wa sallam alipokwenda Taif akapigwa magwa damu kichwa mpaka miguu, mikono ikiinua, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati, nalilia kwako ya Rabbi nguvu zangu, udhaifu wako ya Rabbi, udhaifu mimi kwako, mimi ni dhaifu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo sasa kutuonyesha likay ya'rifa al-insanu qadrahu likay yatawadha. Huyu mwanadamu ameumbwa ni dhaifu, ujue wewe kiasi yako, kadri yako nini, ni mja dhaifu sana, niwe mnyenyekevu kwa Mola wangu na kwa waja wake. Man tawadha lillahi rafa'ahu Allah. Ukiwa wewe mnyenyekevu kwa waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huna kibri, huna kujionyesha, huna nini, rafa'ahu Allah, Mola hukuinua cheo. Mmoja alitoa kisa akasema, kuna mmoja mwanachuoni maarufu yatembea barabara kubwa, akabeba kitabu chake yatembea, mapolisi maaskari wakawa wanakuja kusafisha barabara, president yapita. Yule mwanachuoni maarufu yapita pale, akaambiwa ondoka, ondoka, toka, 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 president yaja. Sema barabara ni kubwa hii yote, mimi natembea kando tu ya barabara, mwache apite na mimi naendelea, sijabeba silaha, sijabeba cho kitabu tu hichi na nini. Mpaka president kawa aona hawa wana nangana nangana upigana pigana kelele na nini, kufika kwake, na amjua ni mtu maarufu, shekhe maarufu. Fika kwake akamwambia, mbona husikizi maneno wewe? Akamwambia, barabara kubwa, hakuna shida, wewe pita tu, hakuna. Akamwambia, wewe wajua mimi nani? Wewe wajua mimi ni nani wewe mpaka ukawa jibizana na watu hivi? Akamwambia, naam, mimi nakujua wewe kuliko unavyojijua nafsi yako. Akili zika ni vipi? Akamwambia, wewe asili yako umetoka kwenye njia ya mkojo, mani dhaifu, ukaingia kwenye njia ya mkojo mamako, kutoka kwenye njia ya mkojo wewe hivi asubuhi ukiamka mdomo kama usafishi wanuka, kwenye tumbo lako kuna vitu zikitoka mbele ya watu hakuketiki. Kesho ukiingia kaburini wewe watafunwa tu na midude mala minini. Wewe nini wewe? Wewe leo sasa baada ya kujua hayo sasa wasema wanijua mimi ni nani? Nasema wallahi ni kweli kwamba wewe wanijua mimi kuliko ninavyojijua. Maanake mimi naona basi mimi ni president, mambo yaenda vizuri. Kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna. Jiona iko sawa, magari, mapolisi, manini, kila kitu huona basi. Hasa alama tatakabbaru ya insana, ambiwa kwa jambo gani la kupeleka wewe mpaka ukana kibri? Kibri zote hizo ni za nini? Na udhaifu wako wewe, kibakteria kina knock down. Hata uhitaji ng'ombe, mbuzi na nini, kibakteria kidogo kinakulalisha chini wewe, kivirus kidogo kinakulalisha chini. Alama tatajabbar, ujabbari wako unaonyesha watu na nini, mimi nitakutandika, mimi nitakuonyesha, utanitambua, utanini. Usiku kilala, asubuhi maskini kuamka. Huyo unamuona huyo unaosema wewe usini hivi na hivi, kesho ndio atasimama hapa kuombea Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi wa'fu anhu. Wewe mwanadamu waona, la tatakabbar. Ndio Sheikh yule akasema, kun man takunu alyawma tamshi wa ghadan madfunu. Wewe leo utatembea, kesho wewe ndugu yangu uko kwenye mchanga kule. Si unaona tena hikma yake nini? Tungekuwa pengine tulivyokuwa Kuzikwa na nini? Uzikwe mahali kwenye ukuta, hata utiwe mchanga upige plasta, unazikwa hapo chini, watu wanakanyaga kule mavi, na hapa anakuja anatembea juu ya kaburi yako. Wewe huyo ulipokiwa sema walijua mimi nani wewe? Kaburi lako huyo atakanyaga kule mavi ya nini, atakuja kutembea juu ya makaburi hapa nyuma, analikanyaga, anakanyaga hili na nini kwa viatu. Na wewe na akili zako na hikma zako, elimu yako yote uko hapo chini. Hasa mwanadamu, khuliqa al-insanu dhaifa, waambiwa law anna al-insana khuliqa qawiyan, lau huyu mwanadamu akaumbwa ni kiumbe mwenye nguvu, kwamba yeye amepewa kila kitu, amepewa afya, amepewa kwamba hamuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, angekuwa yuko mbali sana na Allah na ni sababu ya kwenda motoni. Mimi nina kila kitu, na shetani ukupeleka kalla innal insana la yatgha, ndio ukajiona unasahau mwanadamu, innal insana la yatgha an raahu istaghna. Hasa law annahu khuliqa qawiyan lastaqna biquwwatihi, kajiona angalia nguvu zangu mimi. Wangapi husimama na nini, akaonyesha yale mamasoli yake na manini, huona hakuna kama yeye. Mpaka yule Muhammad Ali, Mwenyezi Mungu amrahamu, Muhammad Ali Kalai, yule boxer alivyokuwa strong na akisimama mtu akimknock down, akawa amesema I am the greatest. Alafu alhamdulillah Mwenyezi Mungu amempa taufiki kusilimu, akasema Allah is the greatest. Sema mwanzo nimeona mimi hakuna kama mimi, nguvu, afya, mtu akisimama kidogo na mbwaga chini, nikajiona hakuna kama mimi, lakini nimejua kwamba Allah is the greatest. Aweza kunitumia tu kivirus kidogo akanilalisha chini na nguvu zangu na akili zangu zote. Sasa ya ahbabu fillah, kujua ule udhaifu wako ndiyo inakushikanisha na Allah, imani yako inapata nguvu, kujenga akhira yako inakuwa ni vizuri. Maanake alisema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, ukakataa ukajiona kwamba una mali, una nguvu, una afya, kila kitu, ukafanya machafu, zinaa, riba, mengine yote, akwambia lakini nakungojea huko mbele. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake na ukarimu wake, mpaka hizi ibada mbalimbali hakutulazimisha wewe ufanye kadhaa, lazima na wewe usali kadhaa. Sema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kwa udhaifu wako wewe unaweza kusali kwa simama, simama. Yule anaweza kuketi, aketi. Yule anaweza kwa kulala, alale. Kila mmoja kwa nguvu zake. Hatujaambiwa lazima tufanye hivi. Huna uwezo kwenda haji, usiende. Huna uwezo kutoa zaka, usitoe. Huna uwezo kufunga, usifunge. Toa kibaba, toa nini. Ametusahilishia, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ni kwamba mwanadamu kuna stages anapitia kwenye kuumbwa kwake. Huyu mwanadamu, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Mola subhanahu wa ta'ala ndiye amewaumba na udhaifu wenu. Unapokuwa ni kitoto kidogo, umeingia ni manii ukazaliwa, hiyo ndio stage ya kwanza. Wewe unakuja unakuwa ni dhaifu. Unapitia stage ya pili, unainuka, unakuwa na nguvu, akili, masomo, kila kitu, mabiashara, mali, majumba, unajiona hakuna kama wewe, alafu umepanda kule juu na kuregesha chini. Si ni wewe ulikuwa kila kitu, leo washindwa kula, umekuwa mzee. Miguu si wewe ulikuwa ulipokuwa mdogo ukitembea, kukimbia, kila kitu ulikuwa mwanzo kitoto kidogo huwezi hata kutembea. Sasa rejea tena, miguu hayaendi, ni kama imeingia loki. Macho si ulikuwa ukifanya ukiona kila kitu, macho tena hayafanyi, masikio tena hayasikii, ulimi wazungumza hueleweki. Hizi ni stage zote kutuonyesha wewe mwanadamu ni dhaifu. Sasa anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin. Waambiwa huyu mwanadamu ule udhaifu wake ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala Amemleta ni kijitu kidogo hivi kinawekwa mahali, ukarudi miezi mitatu apata pale. Lau si rahma za Allah, lau si mapenzi ya wazazi wetu, sisi twategemea kwenye chakula chetu, kwenye maji yetu, kwenye nguo zetu, mpaka kusafishwa uchafu wetu. Hikma gani? Waambiwa wewe kijana hapa wafundishwa hal jazau lihsani lilihsan, kwamba wewe unavyofanyiwa hivi mzazi wako siku moja aweza kuhitaji yote hayo. Usije ukawa wewe huna fadhila. Kuna siku mzazi wako atakuwa amelala hana nguvu, wewe umekufanyia yote. Kuna siku hawezi kwenda chooni pale pale haja yake, wewe ukifanya yote hayo na akikusafisha kwa kufurahi kabisa. Leo utamtukana, utampiga, utamfukuza, utafanya yote. Leo utaweza kwenda kazini, wewe kijana, mzazi wako yuko kitandani sasa hana nguvu za kwenda, na hata akienda kazini mtu miaka 80 nane atampa kazi? Sasa ile clock huwa ina turn, inakwenda. Mola Subhanahu wa Ta'ala hapa, huyu mwanadamu, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, amewaumba kwa udhaifu sana, tukitegemea wazazi wetu kwenye chakula, kwenye haja zetu zote, mpaka kuogeshwa, kuvalishwa, na haya yote wazazi wetu huja kuhitajia kwenye utu uzima. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Kumbuka hizo fadhila alokufanyia wewe babako kwenye kukuogesha, mamako kukuvalisha, kukulisha, kukufanyia yote, kukusafisha. Wallahi mara nyingine yote anakuja anakuwa mtu mzima maskini, haelewi yuko wapi, ataka kulishwa, ataka kupelekwa chooni, ataka kuvalishwa, ataka yote. Allah subhanahu wa ta'ala amemregesha kwenye udhaifu wake. Hasa ni muhimu ayuha alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala stage ya pili ya kumwonyesha mwanadamu kwamba wewe nimekuumba ni dhaifu, kitoto kidogo, huwezi chochote, huwezi kutembea. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, baada udhaifu wako quwwa, nguvu. Mtoto mdogo wewe nenda kafanya experiment, akizaliwa up to 2 to 3 months haya macho hatakuona hayaoni, ukampelekea mpaka vidole hivi. Ukipita 3 to 4 months hiyo macho anaanza kufuata na nini, masikio hayasikii, na hata akisikia haelewi. Mwanangu njoo, nyamaza, naenda kuchukulia maziwa, hakuelewi, atalia tu hivyo hivyo. Lakini akili zikitulia kidogo, ukimwambia haya nakupa peremende, ngojea na kuchukulia, atatulia. Sasa kimeanza ile slow development, slowly slowly. Wajaala min ba'di quwwatin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Mola subhanahu wa ta'ala, baada kwamba wewe ulikuwa ni dhaifu, akakupa nguvu. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anakuregesha fi shaykhukhati, kwenye utu uzima. Sasa kwenye utu uzima ulikuwa dhaifu, unapata nguvu, unarudi pale pale dhaifu mpaka ndio uende kaburini kwako. Ndio utaona sasa mwili una bend kidogo, macho hayaendi, utaona nyele sasa zimeanza kubadilika zote, macho yamekuwa ni dhaifu. Na hapo sasa yote hayo sababu ni kwamba tumekupa ule ushababu, ule ujana, kujua kwamba kuna siku kuna masuala utakuja kuulizwa. Tumekupa huyo tu sisi kwamba kuna siku kuna mtihani utakuja kuulizwa, na hakuna rahma kubwa kama za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba sisi kuna masuala tutaulizwa, lakini ametupa questions in advance. Leo lau sisi vijana zetu wanafanya exam kabla siku mbili tatu, mwezi mzima, hizo exam papers wangepewa, wanafanya revision kwenye hizo exam papers, kuna mtu angefeli? Hasa sisi nasi siku ya Kiyama, angalia rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia mapema kuna mambo manne tutakuja kuulizwa, ni kila moja. La tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yusala an arba'in. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna atakayeweza kuchukua hata nyayo moja, step moja mbele Kila mmoja atakuwa amesimama, kuna haya masuala mtaulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Alama ya kwanza, suala ya kwanza, an umrihi fima afnah, umri wako umemaliza vipi? Ndugu yangu, jiulize kabisa. Kuna hii suala lazima ujiandae majibu kusema umri wako wewe umeumaliza vipi. Alimamu Nawawi akija akwambie mimi nilikuwa 45 nimeandika vitabu fulani na fulani na fulani, insha Allah ila yaumil qiyama itasomwa, nilikuwa 45. Alimamu Shafi'i aje hivyo, Sayyidina Sa'd ibn Mu'adh aje hivyo, akwambie mimi nimesilimu 30 nikifa miaka 36. Arshi ya Mwenyezi Mungu imetetemeka. Insha Allah tutaendelea baada ya adhan biidhnillah alkarim. Alhamdulillah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, haya masuala manne tutakayokwenda kukutana nayo ametujulisha mapema, ni yako wewe kujiandaa mapema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tazulu qadama 'abdin yawma alqiyamati hatta yus'ala an arba'in an umrihi fima afnah. Kila siku yako huyu umri wako unaumaliza vipi? Ni muhimu uwe na jawabu. Ya Allah, nikifunga, nikisali Qur'ani mazuri, faman wajada khairan falyahmadillah. Lakini ukienda kwamba una mabaya wayakusanya hapa duniani, utakuja kujuta ndugu yangu. Ya pili, an shababihi fima ablahu, ujana wako, sema yote atapewa. Ulikuwa ni dhaifu, tumekupa nguvu, utarudi kwa dhaifu. Sasa zile nguvu tulokupa, ushababu wako, ujana wako, an shababihi fima ablah, umeumaliza vipi ujana wako? Umeumaliza vipi? Angalia tu tusome tarehe lakini Sayyidina Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu arda, walipomaliza ujana wao, kijana mdogo tajiri, yaishi vizuri, amewacha kila kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye vita vya Uhud amekufa ni shahidi Sayyidina Mus'ab ibn Umair. Wa an ilmihi madha amila bihi, elimu tulokupa umeitumia vipi? Lasli wa an malihi, hili muhimu sana. Kila mmoja yotuma, kila mmoja ana shilingi yote ya mdomoni, kila shilingi utakuja kuulizwa min aina iktasabahu wa fima anfaqa, alituma vipi hiyo shilingi na ukaenda ukaitoa vipi? Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kwamba baada ya nguvu sasa stage ya tatu sasa warudi kule kule, zile akili unavyofikiria mimi nametengeneza ndege nini, zile akili zitashuka shuka shuka mpaka unajiona huna tena akili. Zile nguvu ambazo ukiziona mimi naweza kurun 100 meters kwa sekundi fulani, leo utaenda hata lisali zima usifike. Zile zote polepole urudi hapo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hiyo ndio utaona moja kwenye neema kubwa za mwanadamu ni hii, ni akili, kujua huyu nani, hii nini na kila kitu. Kuna utafika stage utapata maradhi yanayojulikana kama dementia ama Alzheimer's kwa wengine, ni kwamba hizi akili wewe mpaka utatoka nje, wewe mara tu ukosekane, usijue hata usijue nyumbani kwako ni wapi, usijue mpaka mtoto wako ni nani huyu. Leo utapata kwenye Facebook mtu maskini atatia, inshallah tusaidieni, baba ametoka na leo toka asubuhi mpaka jioni na akili zake haonekani, hebu tusaidieni. Yule mtu aliyokuwa mta mzima wakimjua, yajua kila kitotoro, hufika wakati kwa udhaifu wa mwanadamu asijue hata nyumbani kwake, yeye elekea likoni, kumbe nyumbani huko ni dhaifu huyu mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ya ahbabu fillah, yote haya mwanadamu alivyokuwa dhaifu, Mola subhanahu wa ta'ala anasema wama tadri nafsun madha taksibu ghada, mimi wewe hujui hata kesho kutatokea nini. Leo kweli wewe ungejua kesho wafa, kweli ungekuwa umemdhulumu mtu leo pesa zake, ha? Umeteta na mke wako, singechukua chance ukawa mnaombea na msamaha. Babako huzungumzi na yeye, singechukua muda kidogo ukafanya. Wewe huswali, singekuwa kidogo na tawadhi wa sujudu. Umejua kesho mimi alasiri nitaingia kaburini kwangu, lakini hujui kwa udhaifu wako.
Na udhaifu wako ukaja ukapatikana vile vile na midhambi yako yote, malakul maut akaja kwa ghafla, huna hata chance ya kuongezea hata dakika 10. Ni dhaifu kabisa. Ni nakupa milioni zote hizi, niongezee na mimi dakika 10 pate toba. Kwambia a khalas, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Mmoja ajengewa nyumba, akwambia nataka nyumba high class, kitu chochote cha mwanadamu fikiria kiwe ndani, mpaka ni nyumba yenyewe ni first floor, kwambia mimi hata mguu sitaki kuinua juu, nataka kuingia kwenye lift nibebe tu pole pole, swimming sijui nini zote. Akasema naenda kuangalia furniture na nini nirudi. Kule kwenye kurudi ndege apigiwa yule architect, ambiwa huyu ashatangulia mbele ya haki. Milioni yote maskini, angejua kweli huyo mtu angespend hizo pesa zote hizo. Ni dhaifu wanadamu, wewe wapanga na Mola yapanga, ndio hujui. Ndio unaambiwa mauti ukija kukushukia ghafla, unakuja kuvamia, unachukuliwa. Lakini wewe waweza kukaa vizuri ukajiandaa kungojea mauti. Mauti ukija hakungojei wewe, lakini wewe alhamdulillah, naweza kukaa moyo wangu safi, sina deni na mtu, sina hikdi na mtu, mimi alhamdulillah sala zangu ziko sawa, Qurani zangu najisomea, mimi nikiwa sala zangu alhamdulillah kila kitu, sina chuki na mtu. Mauti utakuja, na ukija hali hiyo, marhaban bil maut, utakuwa umeondoka duniani na husnul khatima, umefaulu. Sasa kuna wote hao, mtu anaofanya machafu, kuna mtu ameanza kulewa, lau angejua in the next 1 hour yeye yuafa na Muislamu, angechukua hiyo pombe. Wewe lau kwa udhaifu wako wafungua nguo, wafanya kila kitu, tendo la haramu ambayo umekaribia, usilikurubie, wala takrabu zina. Ungejua hapa saa hii ni saa 7 za mchana, mimi malakul mauti yaja kunitembelea saa 8, ungekuwa uko hapo wewe? Dhaif, dhaif mwanadamu, ndugu yangu, ni dhaif. Sasa muhimu ayu alahbabu fillah, leo kwa udhaifu wako ndiyo moja akaulizwa how long, akamwambia daktari, mwanadamu ana garantia kuishi, anamwambia ni ile tu pumzi kwenda kutorudi basi. That is how much you have left in this life. Ni kule pumzi kwenda, mara haishuki tena, wewe hupumui tena, dakika 2 3 pap ushakwenda. How long you want to know kama imebakia ni ile tu moyo wako unadunda, ukistop tu dakika 5 ndio kwa heri. That how weak you are. Moyo wako unadunda, haina chaja, haina nini, kila kitu. Ukishasimama tu dakika 5 ndio wewe khalas, yule mutakabbir yule ukijionyesha na nini, moyo wako dakika 2 3 tu ukasimama wewe huku taabani hapa hapa mbele za nini. Sasa muhimu ayu alahbabu fillah ni kwamba inshallah dakika zilizobaki ni Allah subhanahu wa ta'ala anataka tufungane na yeye. Lengo la kutuumba sisi ni madhaifu, ataka kutuonyesha tukitaka mafanikio hapa duniani na akhera lazima tuwe na connection na Allah subhanahu wa ta'ala. Alisema ya ayuha nnas antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ndio mafukara maskini, ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyotosheka, ndiye tajiri Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio wale Mayahudi akasema nini? Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Ndio akasikia Mola subhanahu wa ta'ala asema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan, nani atakayemkopesha? Ndio mpaka akasema umesikia habari, huyo Mungu wao maskini yuko broke kidogo, shida zimempata, atakakukopeshwa sasa. Sikia mpaka Saidina Ali, Saidina Abubakar akamtandika kofi. Huyo Yahudi akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mwanzo muulize huyo amesema nini? Mungu automatic, laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, ni sisi ndio matajiri. Sanaktubu ma qalu, tutaandika, tutakuja kukutana huko mbele. Mola subhanahu wa ta'ala anasema sasa, ya ahbabu fillah, dakika chache zilobakia, Allah subhanahu wa ta'ala ataka kutuonyesha kwamba sisi ni waja dhaifu sana. Anasema ya ibadi kullukum dallun illa man hadaytu, nyote mmepotea. Unaposali kufunga yote ni taufiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amekupa. Kullukum dallun illa man hadaytu, Kwa kuwa yule nilomuongoza mimi, mwingine huenda na shetani. Akaendelea, ya ibadi kullukum jai'un illa man at'amtuhu, nyote muna njaa isipokuwa nayompa riziki. Leo utajiona mimi lakini na kila kitu. Mbona milionea wangapi wana homa ile chakula hakiendi? Homa tu chakula hakiwezi, anakiangalia hivi hivi, pesa ni zake, chakula ni chake, kila kitu. Kula hivi, tia kidogo, siwezi, nikitia natapika. Lingine Mola Subhanahu wa Ta'ala asema kullukum 'arin illa man kasawt, nyote mko tupu tupu isipokuwa wale niliowapa nguo, si tu physical nguo, walibasu taqwa dhalika khair, ule nguo za uchamungu ndio khairi. Na lingine ya ahbabu fillah, kumalizia insha Allah taala, udhaifu hunu ni hapa duniani. Insha Allah Mwenyezi Mungu akitupa taufiki ya kuingia peponi, hakuna ule udhaifu. Wewe ni mgonjwa waogopa kufa, madaktari wajipange mapema kule, hakuna surgeries. Mapharmacist wajipange mapema, malize dawa zao, hakuna dawa zahitajika. Yule hakuna ugonjwa wa akili, hakuna maradhi, chakula kimepatikana leo kesho hakiko, hakuna hofu ya kutojua mimi na nyumba mzuri hivi, mimi nikiingia nitapata muda wa kuishi ndani, utapata. Sasa hizi neema zote, huyu mtihani ni mtihani mdogo, wataka ukufunganishe moyo wako na aliyokuumba, anayokuruzuku, anayokupa kila kitu, kuonyesha wewe mja wangu ni dhaifu, njoo kwangu nikufanyie mambo yako yote, na kule yote udhaifu hunu nitakuondolea. Kuna udhaifu wa akili, hakuna udhaifu wa ilmu, hakuna udhaifu wa maradhi, hakuna udhaifu wa kula, hakuna udhaifu wote. Sasa ni muhimu inshallah taala ya ahbabu fillah, hapa ni kujua mwanadamu kabla hujatakabbar, kabla hujaangalia watu biaini alihtiqar, kwamba wewe angalia angalia kile, angalia kile, na ukaanza kuita watu majina kila kitu, na alafu ukawa na ulimi wewe na ujasiri, wajua mimi nani wewe mwanzo zote mwanzo. Falyanzur al-insanu mimma khuliq, rejea sana nyuma. Mola Subhanahu wa Ta'ala, angalia wewe umeumbwa na nini, na takaburi zote zako, angalia wewe umeumbwa na nini, saa hii ni kitu gani, na kesho utakuwa kitu gani. Kesho ukiingia kaburini kwako baada ya masiku kidogo, ndio ukiziangalia zile calculation, nakwambia first 7 days haya ndio naanza kuozaoza. In 6 months to 1 year ndio kila mmoja huwezi kujua huyu ni mwanamke ama mwanamume, huyu mweupe ama mweusi, wote unakuwa tu skeleton, unapata tu yale mifupa mifupa. In 20 years mpaka yale mifupa yote yanakuwa maji maji, yote yanakuwa mchanga mchanga. Wata ukatumba pale ukaangalia kutafuta mpaka yule waqalu idha dhalalna fil ardi a inna la fi khalqin jadid, mpaka wakafiri akasema ati ni kweli sisi tukishaenda muda huyo wote tukawa tumepondeka pondeka tumekuwa mtanga, a inna la fi khalqin jadid, ati kweli tutarejeshwa tena? Sasa ya ahbabu fillah, ni Allah subhanahu wa ta'ala aya anasema yuridu Allahu liyukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dhaifa. Hiyo ndio tumeeleza alhamdulillah kwa uchache wa ilmu yetu na uchache wa muda inshallah taala, ni kwamba mwanadamu ni dhaifu, tumeumbwa ni dhaifu. Tufunganishe nyoyo zetu na Allah subhanahu wa ta'ala, tupate tuondoke hapa na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tuondoke na hali tumepata husnul khatima. Tukienda huko kote inshallah taala, ndiyo hakuna tena udhaifu, tutakuwa tumepata mafanikio hapa duniani na akhira. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما. لا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم اشف أنت الشافي وعافي أنت المعافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.